Hiyo wakati watoto wangu walifungiwa nje, na siku ingine pia nikawakuta nje, taa imeisha mafuta, the same house, wako nje. Sasa nikafika nikawaambia waende wakakope mafuta ya taa pahali. I remember telling them, hizi mashida mnaona hizi mtakuwa mnapeanaga zikiwa hadithi. Na ndio hiyo hadithi nimeleta hapa kwa Mwangaza TV.
Wow. Sasa JaneOverflow ndiye nani? Na tukituma M-Pesa saa hii itatokea JaneOverflow.
Actually, Ann Lawrence, mimi niko na majina mengi sana kulingana na pahali niko. Hapa wewe umeniita kama JaneOverflow kwa sababu ya muziki. Nikienda pale Nanyuki, wanafunzi wataniita director. Nikienda kanisani kwetu nitaitwa Elder Jane. Nikiwa huko kwingine mimi ni Mama Maureen. Na mimi ni Mrs. Maina sababu nimeolewa. So hizo majina zote inategemea niko wapi.
Wow. Wow. That is so awesome. Na kidogo ulizaliwa wapi?
Kuzaliwa nilizaliwa Gatundu pale ya juu ile kuna mananasi. Nikasoma primary school inaitwa Kaifere Primary School. Nikaenda secondary ilikuwa inaitwa Senior Chief Koinange. Kutoka hapo ndio nikaenda Nanyuki. Nikaolewa Karatina, lakini mpaka wa leo tunakaa Nanyuki.
Wow. That is so awesome. Na sijui kama katika malezi pale ukiwa mchanga kulikuwa na kupenda mziki ama ulikuja kupenda mziki baada ya kumjua Mungu, na sijui uliokoka mwaka gani?
Wacha niseme mara yangu ya kwanza niliokoka nikiwa form 4. Lakini wakati niliokoka dadangu mkubwa akaniambia nimeokoka ndio nipite mtihani. Sasa nikawa discouraged, nikashindwa kama nimeokoka ya ukweli. Alafu sasa ndio nikakaa nikafanya wakati nimeoleka 1994. Nikakaa kidogo 1999 nikaenda kanisani, sasa nikaokoka basi ya ukweli.
Ile sasa serious.
Ile ya serious sasa.
Na hapo sasa wakati huu ambao uliokoka, ulikuwa na ujasiri hata wa kuimba ama kusimama mbele ya watu kufanya any presentation, ama hii mambo ya kufika kwamba hata utaenda studio imekupata baadaye?
Wacha niseme hivi Ann. Maandiko inasema ya kwamba God meets the desires of our hearts. Tangu nilikuwa mdogo nilikuwa natamani sana na napenda sana waimbaji. Lakini singekuwa mimi mwenyewe sikuwa najihesabu kwa wale. Kwa uhakika mimi marafiki wangu wengi sana hata hapa Kenya ni waimbaji. Lakini mimi sikuwa najiweka pale. Ingawaje ikafika pahali kanisani kwetu, nikaanza kuwa kwa kwaya kama backup. Sasa ndio nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo mpaka sasa ile wakati Mungu alinipea hiyo kipawa nikawa mwimbaji. Otherwise utotoni sijawahi fikiria. Ni Mungu tu kwa njia zake za kipekee.
Wow. That is so awesome. Now your first experience kusikia kwamba hiyo ni wimbo na hiyo wimbo sijawahi sikia mahali na mtu, hiyo ni kama yangu, ilikuwa lini?
Hili sasa nimetunga.
Sasa wakati umeanza sasa wakati ulikuwa unapokea nyimbo zako za kwanza, na sijui kama ni hizi zenye ulirekodi.
Okay. Ehe, ni kweli. Wimbo langu la kwanza ilikuwa ni wakati wa COVID. Kama Ann unaweza kumbuka, mwezi wa 3 tarehe 20, watu wote waliambiwa waende nyumbani, shule zifungwe, tukae kwa nyumba na watu wenye wanaweza fanya kazi wafanyie kwa nyumba, kama unaweza kumbuka. Na ikawa sasa kama sasa venye nimesema mimi tunakuwa na shule sasa ni kufunga kwenda nyumbani. Watu wakaambiwa na wengine wakajiambia wafanye shopping kubwa sana wakae kwa nyumba. Sasa nikawa nimefanya ile shopping kama watu wengine. Pale nikitazama ati niko shopping na nakaa kwa nyumba na sigojei nikuje end month nifungiwe nyumba. Nikawa nawaza zile maneno. Nikaona uaminifu wa Bwana. Nikaona venye Mungu ni mwaminifu ya kwamba niko kwa nyumba, siendi kazi na bado tunakula na tunakunywa. Hiyo jambo ikawa nikishukuru Mungu, ninaendelea kumshukuru kwa sababu ya uaminifu wake. Ndio wimbo la kwanza likakuja.
Wow. Ulikuwa umelala?
Sikuwa nimelala.
Ulikuwa
Niliamka tu mara mbili, wimbo zote hata hii umetunga ni asubuhi nikiamka. Nilisikia tu, niliona tu Kwa sababu nilisema hivyo kwa nini nikirudi nyuma kidogo. Wakati niliolewa nikaingia kwa ndoa, nilipata na matatizo mingi sana, shida mingi sana. Ya kwamba nikikwambia my first born mwenye anaitwa Maureen Maina, wakati nilijifungua huyo mtoto, mume wangu hakuwa na uwezo ya kunitoa maternity. Pesa za maternity nililipiwa na babangu mzazi. Maisha ikaendelea kuwa ngumu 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 kupata hiyo chakula, ukisikia wimbo ikitoka kwa sababu ya kupata tu chakula kwa nyumba ilikuwa ni miujiza. Ani ilikuwa imefika pahali hata kupata, yani mimi sijai hiyo miaka ya mbele yote sikuwa najua mtu analipa stima bila kukatwa. Sikuwa najua kama mtu anaweza lipa maji bila kukatwa. Nilikuwa nangojea maji ikatwe ndio niende nikapembeleze
Irejeshwe.
Irejeshwe. Nilikuwa nangojea stima ikatwe, si kwamba ati nangojea nikitaka ye, ati kwa kutaka, ni vile sikuwa na pesa. Ikafika pahali sasa niko kwa nyumba bado na sigojei landlord, na nakumbuka kuna wakati nimekaa mwaka mzima kwa council sijalipa rent mwaka mzima. Maajabu ya Mungu ani. Nyumba si ati ilikuwa expensive, nyumba yenyewe haina stima, nyumba yenyewe ni kidogo, haina stima, haina nini, lakini unashindwa kulipa pesa kidogo sana, hata huwezi amini. Sasa ikafika pahali siku moja watoto wangu nikawakuta wakaniambia, "Mam, uliambiwa ende ukalipa nyumba kesho." Na nani? Ilifanyika hivi, sasa ni hao walinipatia story. Mama moja na wababa wawili walikuja kutufungia nyumba. Wakatuambia tufunge, wakafunga na tuchezee hapa nje. Wakati tu wamefunga nyumba, tuchezee hapo nje, wakienda tu few steps mvua ikaanza kunyesha. Kuna miujiza. Mvua ikaanza kunyesha. Mama mwenye alikuwa hapo akasema hata kama ni kazi hatuwezi acha watoto wakinyeshewa. Wakarudi wakatufungulia nyumba. Kwa hivyo mam, kesho uende ulipe nyumba. Sikuenda the following day, na si ati nikutaka, sikuwa na anything. So hivi ndio nasema, ukiona sasa ile wakati wa COVID nikaona niko kwa nyumba sigojei, yani kustruggle ndio nikule, wimbo ikakuja na nikaanza kusema hiyo wimbo inaenda hivi: Wĩhokeku waku Ngai nĩ ndĩwonete, wĩhokeku waku Baba nĩ mũnene, wĩhokeku waku Ngai nĩ ndĩwonete, wĩhokeku waku Baba nĩ mũnene. That was the first song. So hivyo ndio nikaendelea sasa kuimba hiyo wimbo moja sasa. Ndio sasa nikasikia, he, kumbe Mungu umenipatia. Yani nikatumia mtu rafiki wangu akasikia mwimbaji, nimekwambia marafiki wengi wangu ni waimbaji. Akasema hiyo ni wimbo mzuri sana. Sasa akaniweka nguvu. So kukaakaa kukaakaa kidogo, date 6 June 2020 ndio wimbo ya pili hiyo. Kwa sababu ile wakati nilikuwa na wakati mzuri wa maombi, kukuwa karibu na Mungu. Sasa hiyo kuamka tu asubuhi, ile maombi yote nilikuwa naomba ya Mungu, Mungu atuonekanie. Tumekaa kwa nyumba sana, wacha macho yako Mungu, macho yako Mungu initazame, inione. Sasa ndio wimbo tena ya pili ikakuja.
Wow. And so nyimbo zako zilifuatana hivyo. Na sijui kama yule ambaye uliyemtumia ndiye alikuelekeza mahali utaenda studio ama wakati huo na kulikuwa kumefungwa, sasa ulirekodi aje?
Ya, huyo mwenye the same same person ndiye aliniambia pahali nitaenda. Na nikaenda mpaka hapo. Na sasa kutoka ya kwanza pahali nilipeleka ya studio, ya pili nikaleta hapa Nairobi. Nikawa sasa ya kwanza nikapeleka Nyeri, ya pili angalau sasa nikakuja Nairobi. Nikajua jua Nairobi.
Ukajua Nairobi sasa at least ukaanza kusoma kuhusu quality, kutoa wimbo mzuri, even bettering kenye ulikuwa umetoa kwanza. Safari yako ni baraka na ushuhuda wako unaguza wengi. Ni vizuri mtu kukumbuka, ukumbuke wakati ambapo hukuweza kula. Jana naongelesha na watu ambao hata kula lunch.
Ulikuwa unashinda the whole day hujakula kitu. Na sio kupenda. Nakumbuka kuna wakati tulikuwa tunaenda town Nairobi, hauwezi afford hata chipo. Unazunguka, kuna vile ambavyo ile steam ya chipo zikipikwa kwa streets, unasikia hapa lazima hii ni hoteli hivyo. Unaenda hapo una inhale, unasema nimeshiba sasa, unapita. Na siku inaisha. Kumbuka hizo siku. Kumbuka mahali Bwana amekutoa. That's a very big challenge, Mama Maureen. Na Bwana akubariki kwa sababu ya kuturudisha hapo. Ni vizuri mtu kukumbuka mahali ambapo alitoka. Hata wewe kumbuka mahali ambapo Bwana amekutoa. Na maandiko yanasema in Psalms 40 verse 10, anasema kwamba sitanyamaza kuhusu wema wako. Yaani yale mambo ambayo umenitendea, Daudi alikuwa anasema hata nyamaza, ataongea, atasema, ili watu wajue kwamba Mungu ndiye humsaidia.
Kweli.
So wakati ambapo unasema hivyo, wale ambao wanakusherehekea kama director, wengine wanakusherehekea kama elder, wengine wanakusherehekea kama Mama Brian na Maureen, wajue kwamba ni mkono wa Mungu ambao umekuleta kufika mahali kama hapo.
Kabisa.
Kwamba watoto wako walikuwa wamewekwa nje ndio nyumba ifungwe. Mungu kwa njia zake akafanya warudi kwa nyumba, na leo maisha hayako hivyo.
Kabisa.
So nyimbo zako zinatoka kwenye inspiration ya maisha yako binafsi, vile ambavyo umeweza kutembea na Mungu.
Kabisa. Amen.
Sasa katika safari yako ya production, ukiwa na marafiki waimbaji kabla uimbe, najua kuna mambo ulikuwa unaona na unashindwa hivi mtu ufanya aje ndio ukuwe na video, unafanya aje ndio upate. Mimi kwa akili zangu wakati nilikuwa naimba wimbo wa kwanza, nilikuwa nashindwa hii video inabadilishanga mtu nguo, kwa nini inabadilisha? Nilikuwa naona ni kama ni picha tu inabadilishanga mtu nguo, nashindwa hiyo inafanyikaje. Sijui wewe ni nini hicho ambacho ulikuwa unatazama ukiwa kabla hujaimba, unashindwa mtu hufanya aje, na sasa already ushajua sasa.
Nilikuwa nimesema hapo mbeleni, Ann, God meets the desires of our hearts.
Sure.
So mimi nilikuwa na desire kuona waimbaji wenye wamefanya. So kwa vile nilikuwa na mentors wengi sana. Wakati ilifika pale, wakati niliambiwa sasa inaweza kuwa, actually sikuwa najiamini, wacha niseme hivyo. Lakini wakati niliona ni kabisa sasa ilikuwa ni kuwauliza sasa kutoka hapa mtu anaenda wapi? Nikitoka hapa nitaenda wapi? Sasa ndio nikaambiwa mtu wa ule alinifanyia shooting pia naye huyo hata anakuambia makeup, anakuambia hiyo makeup haikai vizuri. Anakuwa, yani nikaletewa watu wazuri wa kuniongoza. Niseme hiyo safari haijakuwa mzito kwa sababu hapo mbeleni nilikuwa na watu wengi sana waimbaji walikuwa wameniongoza katika hiyo njia.
Sasa kwa sababu Mungu sasa amekupa neema na ameweza kukupa kibali. Na pia pale unaonekana ukiwa elder unakuwa a role model na unakuwa wewe ni kiongozi. Na kwa hivyo mziki wako sio wa watu ambao ni wa generation yako peke yake, pia walio wadogo ambao wanakuita mom bado wanakuangalia kama a role model. Sijui pale kwa sababu Nanyuki maybe sijui kama kuna producers wengi ama wewe sasa ukipata mwimbaji kule huwa unamuelekeza vipi?
Niseme of late tumekuwa nao Nanyuki, hapo mbeleni tulikuwa tunaenda Nyeri. Sasa na sana sana huku Nairobi, lakini sasa of late Nanyuki pia wako. So haitakuwa ngumu pia mtu akikuja kwangu, kama tu venye nilishikwa mkono na mwingine, pia nami nitamshika mkono. Sitakuwa na shida. Na niseme hivi Ann, hizo wimbo nirudi hapo tu kidogo, ni kwamba zote zimetoka katika maandiko. Na hiyo ndio nilikuwa nakwambia ni ile neno, hizo ni neno la Mungu lenye lilikuwa linanidumishia mimi mwenyewe. Nasikia hiyo neno liko ndani yangu. Kwa hivyo every wimbo ukisikiza zote zote, hakuna ile imetoka nje ya Biblia. It is from one verse to another. Kama hiyo ya macho ya Mungu, it is in 2 Chronicles 16:9. Inasema ya kwamba macho ya Mungu, kwa Kisungu inasema the eyes of the Lord goes fro and to and fro searching for the righteous. Ya kwamba macho ya Mungu yakimbia kila pahali ikiangalia mtakatifu umfanyie haki. Sasa ilikuwa ni ombi lile mwenyewe Mungu naomba ya kwamba na mimi macho hiyo ya Mungu basi inione, inishike mkono.
Mhm.
Ya, kwa hivyo hivyo ndivyo iko.
Hivyo ndivyo iko. Na sehemu ya maombi katika uimbaji wako, sehemu ya maombi kutafuta uso wa Mungu ili ukaweza kupata jumbe kama hizo. Sijui unachukua muda gani kujitayarisha kabla ya kutoa wimbo mwingine ama nyimbo zako unapewa nyingi kwa muda mmoja, tuseme kama nyimbo kadhaa.
Nirudi tu hapo nyuma kidogo nikwambie, kumbuka tulifunga karibu mwaka mzima.
Mhm.
Sasa na ile wakati ana kutoka. So kwa hivyo kuomba ni kama ilikuwa ni the order of the day.
Mhm.
So pia kuna wakati nilifunga, nasema hii kwa utukufu wa Bwana. Nilifunga kwa muda mrefu sana, kula na kunywa, bado nikiwa kwa nyumba. Na ndiposa hapo ndizo nyimbo mingi hizi nasema 10 na zilitoka.
Mhm.
Niseme ya kwamba wimbo, kuna watu wamebarikiwa kitofauti. Nasikia mtu akisema atakienda kwa barabara nasikia wimbo kama amelala, lakini kwangu ni kupitia maombi. Na kama sijakuwa enough kwa presence ya Mungu, sipati wimbo.
Mhm.
Lazima niwe nimejitoa na niko haswa ndani ya maombi ndio wimbo ikuje.
Mhm. Ndio wimbo ikuje.
Kwangu, lakini kwa wengine tofauti.
Mhm. Wewe ni mtu ambaye ako na majukumu mengi sana. Na uko na majukumu kanisani, uko na majukumu nyumbani. You are still a marketplace woman, bado wewe unafanya kazi, wewe ni mfanyi biashara. Sijui katika hayo mambo yote unawezaje kujibalance na pia unapata nafasi ya kuhudumu kwenye mziki, kwa sababu pia nao mziki, music is a bit demanding, itahitaji wakati wako, itahitaji hata kama una produce, kuna wakati wa shooting, kuna wakati wa kufanya vitu vingi. Sijui unawezaje kukua hizi vitu vyote wakati mmoja.
Niseme ni kwa neema ya Mungu.
Mhm.
Ani. Kwa sababu hiyo kazi yote lazima nikuwe pale. Kwa hivyo venye tu napata nafasi ya kwenda kufanya kazi, venye tu nimepata kazi ya kukuja huku studio na nimefurahia sana, pia ndio nitapata nafasi.
Mhm.
Time is it's never there, it is you create your own time.
Mhm.
Kwa sababu hakuna wakati utakuwa na masaa ni ile tu 24 hours kwa kila mtu.
Mhm.
Kwa hivyo ni ile tu kuamua hii wakati nitafanya hivi.
Mhm.
Ni kama tu wakati umeamua kwenda kufunga, si kwamba kazi zingine haziko, unakuta tu bado uko kazini.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo hiyo yote lazima yote ikue iendelee pamoja.
Mhm. Kulingana tu na jinsi ambavyo hali za maisha ziko, Kuna wakati ambapo miaka ya mtu inakuwa kizuizi, ama mtu anajiangalia kulingana na miaka yake, anaona mimi ningefanya hii nikiwa msichana mdogo, ningefanya hii nikiwa wa umri huu, na sasa kwa sababu niko na majukumu mengi, niko na watoto wangu ambao ni wakubwa, niko na familia na biashara na kazi, wacha niachane na hii mambo ama nitupilie mbali hizi ndoto za kuwa hiki na kile, wacha tu atakuwa mwimbaji. Kuna wakati mwingi ambao tuseme hasa wa mama, kwa sababu Mungu amekubariki na maisha iko vizuri, watu wengi ama wamama wengi hutupilia ndoto zao mbali kwa sababu maisha inaendelea, mume ako sawa, watoto wako sawa, kama ni biashara iko sawa, na hawasikii wakiwa na jukumu ya kufuata ndoto zao hasa za huduma. Sijui unaweza kuambia nini, kwa sababu wewe ni elder na wewe bado ni music minister. Kwa hivyo kanisani uko na aina mbili za kazi, unaweza kuimba na unaweza pia kuwa kiongozi. So wakati mwingine hasa hii inaenda kwa wamama sana. Wamama huwa wanaona kwamba nikiwa niko sawa, familia yangu iko sawa, kikazi niko sawa, ndoto zangu zingine achana nazo, mimi niko sawa kwa sababu hata kwanza niko kwa ndoa.
Wacha kwanza ni kujibu niseme ya kwamba hii umesema ya umri.
Mhm.
Kusema ukweli, mtu kama Sara wa Abraham, wakati alipata mtoto alikuwa mzee sana.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Naamini ya kwamba akipeleka mtoto clinic kama zilikuwa, alikuwa anapeleka na wajukuu.
Mm.
Kwa hivyo angekuwa anasema, hey, sitatokezea mbele ya watu, mimi nilikuwa na mtoto na wenye tunapata watoto nao ni wajukuu.
Mhm.
Ukiangalia miaka. Kwa hivyo kwa huduma hakuna miaka.
Ni kweli.
Kuna mtu anaokoka akiwa na miaka 70.
Mhm.
Hata sema ya kwamba akiokoka afadhali angeokoka ile. So miaka ama umri na huduma, hiyo si kitu ya kufikiria.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ningetaka kuambia wenye wananitazama, kama we uko na ndoto, Na unataka kutumikia Mungu kwa njia yoyote. Labda wewe ni mwombaji, labda hujui kama kanisani kwenu wewe tu ungeshikilia hiyo kanisa, maombi yako tu ndio ungeshikilia huyo mtumishi na kanisa iendelee na iende sawa. Hujui kutoa tu ushuhuda tu kidogo tu unahimiza watu wengi. Chochote kile unafanya katika nyumba ya Mungu, hata katika maisha, inakuwa ni baraka ya mtu mwingine. Kwa hivyo usilalie ndoto yako, na ndoto yako uiandike tu kama vile maandiko inasema katika kitabu ya Habakuk. Andika ndoto lako, hata likikaliwa,
Kawia.
likikawia Kiswahili naye litazimia. Even if it tarries, it shall come to pass.
Sure. It's true.
So never, never give up. Usiseme miaka imeenda, usiseme wakati umeenda. Even if the vision tarries, it shall ever come to pass.
Wow, shall surely come to pass kama vile Madam Jane Overflow ameweza kutueleza. Nashukuru Mungu sana kwa sababu naona watu wengi sana ambao wanasikia kwamba wanahimizwa. You know what? Wakati mwingine huwa tuko kama chai ambayo imewekwa kwa kikombe, ikawekwa sukari, lakini ni kukorogwa tu. Watu wengi wamekaa, wamekunywa chai bila sukari, though wako na sukari.
Kabisa.
Ni kukoroga tu. So kile ambacho tunafanya hapa kwenye Utukufu Show ni kukoroga hatima za watu.
Kabisa.
Ndio mtu aanze aache, nikileta Madam Jane, kesho nilete mtu mwingine, kesho nyingine nilete, kesho kutwa niweze kuleta mtu mwingine, na waleta ili kwamba katika hawa watu wote wewe utajitafuta na utajipata. Kuna typology ya mtu ambayo mnafanana.
Kabisa.
So wakati ambapo Jane amefika hapa, there is somebody somewhere ambaye anatazama, anajiona katika vile ambavyo Madam Jane Overflow alivyo. Anaona kwamba yeye maybe ameshikana kikazi, you are a director of a particular company ambayo pia it's demanding, na tumeambiwa hapa kwamba time is never there. You create time for what you want to do. That was very powerful. Na kama kuna kitu nimeshika ni hiyo.
Thank God.
Kuna watu katika area ya biashara wanakuangalia, wana admire and they desire being like you one day.
Bwana apewe sifa.
Na wanaona kwamba siku moja Mungu atawawezesha kuwa kama wewe. Na sijui kama ukiwa msichana mdogo ulikuwa na ndoto zipi sasa kibinafsi kama Madam Jane ukiwa mdogo? Unajua mimi nikiwa mdogo nilikuwa naona tu nikisimama mbele ya watu naongea. Sasa hata sikuwa najua nitakuwa mtu mkubwa niongeage nini, but I knew one day I'll stand before very many people and talk. Now, what were your dreams?
Actually, Ann Lawrence, ile mimi nilikuwa ndoto yangu na ile nilijaribu sana ni kuwa mwalimu.
Haya.
Mpaka nikamaliza form 4, nikaenda kujaribu college za teaching. Na nilikuwa nasikia hakuna kitu ingine naweza taka. So kwa njia za Mungu tu akaona hata kama sitaajiriwa na TSC, niko pahali na wanafunzi. So kwa hivyo naweza sema ya kwamba the desires of my heart, kama venye maandiko inasema ya kwamba in the book of Isaiah 58 and verse 11, it says that God will guide us continually and he is going to meet the good desires of our heart. Hiyo ndio ile Mungu alifanya, alitimiza hiyo desire. Mimi pale na wanafunzi niko sawa.
Uko sawa. Ukiona hatima za watu zikijengeka.
Ninafurahi sana sana kabisa.
Oh my goodness. Now, najua kwamba Mungu amekuneemesha kama hivyo venye umesema uko na wanafunzi kila siku. Sijui ni ushauri upi unaweza kupeana hasa kwa kizazi hiki ambacho tuko nacho, kwa sababu tuko na kizazi ambacho kinavunjika moyo sana, kizazi ambacho hakina kustahimili. Hata katika ndoa naweza kupata kwamba wale wake ambao wangekaa na waume zao, nyumba inafungwa karibu mwaka mzima, na bado mnaendelea na maisha na mnang'ang'ana kuhakikisha kwamba mambo itaendelea sawa na familia yenu itadumu, sio wengi sana.
Kabisa.
So sijui una ushauri upi kwa kizazi hiki hasa katika mambo ya maadili, mambo ya kifamilia, hata kazi.
Niseme ya kwamba jambo la kwanza ni mtu kujuana na Mungu. Apende Mungu na aendelee kuwa pamoja na Mungu. Kwa sababu hakuna jambo lolote ile mtu anaweza fanya na mawazo yake.
Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili, mtu akubali ya kwamba ile kitu iko ndani yake, ile anaweza fanya the best, afanye ile. Tuseme kila mtu, si watu wote wanaweza pata the white collar job. Lakini kama kuna kazi ingine ile, iwe dogo iwe kubwa, mtu anaweza fanya afanye. Kwa sababu mingi ya watu kuvunjika moyo ni wakati kuna maisha anataka kuishi na afikii. Lakini ile maisha anataka asaidiwe na wazazi ama watoto wengine afike. Wewe mwenyewe ukijitegemea, wewe uamini wewe mikono yako ndio Mungu anabariki, because maandiko inasema vizuri sana in Deuteronomy, I'm going to bless the work of your hand, not the work of your parents, not the work of your boss, not the work, the God is going to bless the work of your hands. Wakikubali hivyo, maisha itajilete. Tena ya tatu, mtu asijicompare. We are not the same. Mungu ametuumba kitofauti. Baraka yako sio baraka yangu. Kwa hivyo tuamini ya kwamba ukiweka Mungu mbele, ufanye kazi na bidii, usijilinganishe na yeyote, utafaulu katika hii maisha.
Wow, unajua jinsi ambavyo umesema kuhusu kujilinganisha. Ndoto za wengi zimevunjwa na kujilinganisha. Kwa sababu mlango unapofungukia mtu mmoja wa aina hii, wewe kesho utafungukiwa na mlango wa aina nyingine. Na kwa hivyo kama kuna kitu tumeweza kupokea katika kipindi cha leo ni kwamba kila mtu atamani kuwa yeye.
Kabisa. Because the Bible says the race is not for the swift.
Utamani kuwa.
Yani mbio si ya wenye, mashindano si ya wenye mbio. The battle is not for the strong.
It's true.
The riches is not for the intelligent. The bread is not for the wise. The favor is not for the men with skills, but chance and time is given to us all.
Amen.
Kwa kila kitu. Kwa hivyo mtu akijua ni sisi wote, hakuna wale special, ni kwa kila mtu, tutaishi vizuri. Na niseme ya kwamba ni vizuri kutamani kukaa vizuri hapo mbeleni. Kama venye nilikuwa nimesema hapo nyuma, challenges kama hizo ulikuwa nasema challenges ziko. Mimi sikufungiwa nyumba peke yake, Pastor Ann. Mimi hata kuchotwa, nilikuwa nimechotwa, nimekuwa auctioned mpaka nikakuwa hey. Najua watazamaji wengine wanajua ya kwamba Nanyuki watu wengi walikuwa wamejua nimekuwa mtu wa kuwa auctioned mpaka yani it was like I'm becoming resistant. Hata nikisikia wanakuja kuchota, it's like so wakuje wachukue ile kitu watachukua. Hiyo haikukosa Mungu akuje na njia ya kipekee. Mungu alikuja akanibadilishia maisha. Nakumbuka nikikuja kwa gari, nimetoka Nanyuki saa 1 asubuhi. Nimewaza sana, sababu nilikuwa tu kwa gari peke yangu nikidrive. Nikajirudia, nikakumbuka hata wakati nilikuwa najichuna nikiwa kwa ndege nikienda China. Na kuna hii wimbo ya mwimbaji mmoja anasema, niwe ujikite mwathani na niĩ nĩngũkwambararia ĩ, niwe ũnduĩte ũũ niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno.
Niĩ ndariĩ na niĩ nĩngũkwenda mũno.
Hiyo wimbo nilienda nikijichuna nikienda China. Nione kama mimi ndio ule alikuwa nafungiwa nyumba, niwe ule alikuwa hana unajua maandiko inasema ya kwamba watoto wa Israeli walikuwa wanaenda na nguo hazilaruki na viatu haziishi.
Na viatu.
Kuna wakati nilikaa mwaka mzima na kiatu moja na haikuraruka na haikuisha. Kwa hivyo mimi hiyo maandiko nikisoma naelewa wenye hao watu. Sasa hizi ukiambiwa ukae na kiatu moja utaona haiwezekani. So hiyo haikuzuia. Na sasa ndio nasema ya kwamba I wish hiyo wakati nilikuwa najua ningeenda kutafuta kanisa, sababu nilienda kanisa huko, ningeenda kutafuta kanisa niimbe, nitoe wimbo. Yani na hiyo ilifanya Mungu ameniinua kimaisha. Wacha niseme Mungu, kukaa tu kwa Mungu, kufanya kazi na bidii, kuomba Mungu, challenges zote unaziona zikiwa past tense. Hiyo wakati watoto wangu walifungiwa nje, na siku ingine pia ni ukawakuta nje, taa imeisha mafuta, the same house, wako nje. Sasa nikafika nikawaambia waende wakakope mafuta ya taa pahali. I remember Telling them, hizi mashida mnaona hizi mtakuwa mnapeanaga zikiwa hadithi.
Mhm.
Na ndio hiyo hadithi nimeleta hapa kwa Mwangaza TV ya kwamba sio mashida ziliisha.
Wow. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo tuendelee kuamini Mungu na challenges ya maisha isifanye mtu aondokee Mungu.
Mhm. Mhm.
Aombe majaribu ikija, Yesu anamshindania na itakuwa baraka.
Amen. Amen. Wow, na napeleka hii interview hivyo pole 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 kwa sababu you are a source of wisdom, hata hasa kwa generation hii ambayo sasa wanakuita mama. Ni vizuri wakati tunapata nafasi kama ya leo, tunapata mtu ambaye anaweza kutuambia kitu ambacho we can relate, kwa sababu at some point kuna vitu ambavyo vinasemwa na hauna connection, lakini wakati kunasemwa kitu ambacho unaweza kujiunganisha na unajipata mahali kwamba hata wewe ambaye unatazama, kama leo unafungiwa nyumba, tuko na mtu hapa amewahi fungiwa nyumba, so wewe sio wa kwanza.
Kabisa. Kabisa.
Maandiko yanasema kwamba mambo haya yote they are common to men, kwamba hakuna jaribu mpya, hakuna hata ile hata ati ndio imeanza leo.
Kabisa.
Hapana. Na hata wakati tumepita wa corona sasa, tutakuwa tunasema kwamba there was a time kulikuwa na lockdown, so even if kunakuwa na ingine ama kutakuwa na ingine, haitakuwa ya kwanza.
Kabisa.
Na kile ambacho Mungu alitenda jana anaweza kutenda leo na hata kesho. Na ni vizuri watu, saa zingine unakaa hivi unafunguka. Usikae na shuhuda umezifungia, hakuna mtu zinasaidia. Na Mungu alitenda ndio aweze kujiadvertise kupitia kwa maisha yako, aweze kusema kwamba mimi ninaweza, nina nguvu za kusaidia kama nilisaidia Madam Jane na familia yake.
Kabisa.
Tunapoelekea kutamatisha na kurudisha tu kwa ushauri, kwa sababu hata nyimbo zako jinsi ambavyo umeandika ni nyimbo ambazo mtu ambaye ametembea na Mungu akisikia kwamba macho ya Mungu yanazunguka kutafuta, atakaa tu kwa utakatifu, kwa sababu anajua kuna macho inatazama mahali.
Kabisa.
So kuna waimbaji wachanga ambao wanahitaji kuelekezwa na kushikwa mkono, kuambiwa tafuta Mungu kupitia maandiko unapoandika wimbo. Sijui una maono gani kuhusu hata kuleta kizazi kingine ambacho kiko nyuma yako na kukielekeza kwa njia sawa katika mziki?
Amen. Niseme ya kwamba Ann, kama kungelikuwa na uwezo wawe kama penye semina zinaitanwa, mimi ningekuwa sana sana jitolea kwenda kuongea kwa hiyo seminars.
Mhm. Mhm.
Niseme ya kwamba message yeyote ile unataka kupea watu, wacha itoke katika maandiko. Kisha na maana uimbaji na mahubiri ni kitu sawa, lakini sana sana uimbaji iko zaidi kwa sababu kwa gari utaenda ukisikia wimbo, ukiwa kazini utasikia wimbo, mahubiri itabidi tuende kanisani ama pahali pengine.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kama Mungu amepeana karama ya uimbaji, basi tafuta neno ndani ya Biblia. Wacha ujumbe ielekee, itoke haswa kutoka kwa maandiko.
Mhm.
Usiimbe tu kwa sababu
Mhm.
ya kuimba. Unajua kuna kuimba sababu ya kuimba, sababu Mungu amepea sauti.
Mhm.
Lakini wacha ikuwe ni ujumbe ya kwamba hata unaweza simama na uhubiri hiyo wimbo ikiwa ni kama kuhubiri.
Mhm. Wow.
Hiyo ndio ningependa sana sana sana.
Kuambia. Mhm.
Alafu wimbo zingine mtu asiimbe nyimbo kama ni za matusi. Ya?
Mhm.
Unasikia yani ni ama za kushindwa. Unajua kuna wimbo zingine unasikia tu huyo mtu hana ushindi. Ameshindwa. Yani unasikia hiyo ni wimbo ya kutetesha Mungu.
Mhm.
Yani unasikiza unasema huyu ametetesha Mungu. Huyu amekasirishwa na Mungu. Hapana.
Mhm.
Nyimbo ni kusifu na ni huduma kama ingine, kama venye unaweza enda kwa madhabahu na uhubiri.
Mhm. Mhm.
Hivyo ndio ningesema.
Wow, wow, wow. Katika nyakati ambazo tunaishi, Madam Jane, there is a lot of hopelessness mingi sana. Yaani kukosa tumaini, kukosa maono ya kesho. Mtu anaona tu ni leo. Eh? Sio leo tu, kuna kesho. Kuna kesho. Na hicho ambacho unakipitia hakitakuwa, yani maisha haiwezi kuwa hivyo milele.
Kabisa.
Kama leo hauna kazi, huwezi kuwa hautakuwa na kazi forever.
If you are there na ndoa yako haiko sawa, hamwezi pigana like for the rest of your lives. Hapana, there is hope, kuna matumaini kwamba kesho itakuwa sawa. That is now what we call edifying the body of Christ. Tukiwa hapa, tuko hapa tukinenea mwili wa Kristo na tumeweza kuwapa matumaini. Nataka upeane your parting shot kwa camera one.
Kabla sijamaliza, itakuwa very hanging mtu kusema basi ulikuwa na shida ikawaje ukafaulu. Hiyo ni swali iko na kila mtu. Wakati ule Ann, ni wakati sasa mume wangu aliona maisha imefika mwisho. Na nashukuru sana Mr. Patrick Maina, mume wangu. Akawa sasa wakati aliona tuko mwisho kabisa, akatoroka akaenda Sudan. Mwaka mzima hatujui, watoto hawajui ako wapi, mimi sijui. Watu walikuwa wananiuliza, unataka kuniambia hujui bwanako ako wapi? Lakini Mungu alikuja na njia ya kipekee, sababu kule Mungu alifanya nini? Alimuonekania. Na wakati alirudi, alirudi na tukaweza kulipa ile madeni na maisha ikaendelea. Nataka kusema nini? Jambo lolote lile unafanya, ukiona hufanikiwi na hilo jambo, unaweza tafuta kitu kingine ya kufanya. Kale ka biashara ukiona umekaa pale miaka 5 lakini unaona kabisa hakuna faida, unaweza badilisha kufanya kazi ingine. Si lazima ukae pale. Hata Abrahamu aliambiwa wacha watu wako. So ni vizuri utafute Mungu, ujue namna ile mwelekeo, sababu maandiko inasema God is going to guide you continually. Kwa hivyo niseme ya kwamba tukiendelea ndani ya Mungu, usife moyo. Hiyo kidogo tu uko naye hapo tu Mungu ndio atakujia. Kumbuka Musa alikuwa tu na kitu kidogo tu, kijiti, Mungu akaitumia. Kumbuka kulikuwa na ile tu mafuta kidogo tu ya ule mama Elisha akamwambia enda akamwombea enda uuze, akapata ingine. Kwa hivyo mtu yeyote asijidunishe. Hiyo kitu kidogo uko naye hapo ndio mwanzo wako, na Mungu atakuwa pamoja nawe. Na hata Mungu wakati atakubariki, ukae ndani ya Mungu. Niliweka ahadi ya kwamba hata Mungu akinizaidia, akinibariki zaidi na zaidi, sitatoka kwa njia za Mungu. Hiyo ni ahadi niliweka na Mungu.
Kwa hivyo uko kwa agano.
Niko kwa agano.
Amen.